Tuelekee pwani sasa ambapo katibu mkuu wa biashara za baharini Nancy Karigitu amesimama kidete kuhusu msimamo wa serikali kuwa kampuni ya Kenya Shipping Line pamoja na MSC ndio watakaoendesha gati namba 2 katika bandari ya Mombasa. Licha ya wabunge na magavana kutoka pwani kupinga hatua ya serikali, Karigitu amedai kuwa kubinafsishwa kwa gati hiyo kutatoa nafasi za kazi zaidi ya 3,000. Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uchumi wa baharini umekuwa ukizua hisia kali, cheche za maneno kati ya serikali, wadau pamoja na viongozi kutoka pwani. Mkanganyiko huu ukiwaacha wengi bila jawabu au mwelekeo kuhusu ni nani msema ukweli au hata kuna lipi fiche ambalo pande hizi tatu zinajaribu kuwafikia.
Ukiona watu wanaandamana wanakwambia mabaharia, waambie wakuoneshe buku. Bila ya buku usichukue picha zao, hawa ni waizi.
Ali Mbogo ameweka argument. Mishi, nani, come and counter it and tell him you are wrong. This is the right position. And if he sees the facts on your side are correct, we will be the first ones to come and say it is correct.
Ila sasa huenda serikali imeamua kuwapa kisogo kupitia msimamo wake Nancy Karigitu, katibu anayehusika na masuala ya uchumi wa bahari.
Oh my goodness. I wonder which script they've been reading, because we have a Seafarers Union that did elections properly in 2013 and they are properly in office.
Anasisitiza kuwa serikali itanufaika pakubwa kimapato kupitia kampuni ya Kenya Shipping Line kuendesha gati namba 2 katika bandari ya Mombasa, kando na kutoa nafasi za ajira 3,000, msimamo ambao hauwaingii kichwani viongozi kutoka pwani na baadhi ya mabaharia wanaodai kuwa wao ndio halali.
Leo ni kitu cha kusikitisha, sisi mabaharia tunakufa, watoto wetu wanakufa, watoto wa mabaharia wamekuwa machokoraa, mabibi wa mabaharia wamekimbia.
Wapwani hatuna kahawa, wapwani hatuna pyrethrum, wapwani hatuna chai. Kahawa yetu ni bahari peke yake. That is our lifeline, ndugu zangu. And we cannot be taken for granted. They should know.
Millions of shillings ambayo imejenga ile. Leo iambiwe tu terminal hachukueni bure, hizi pesa za wananchi zitarudi vipi?
You need to engage with us. Don't take us for granted. Don't. Usichukulie rahisi.
Absolutely, I have no doubt. I have no doubt in my mind that is going to grow up to be the best.
Kumekuwa na mkanganyiko kati ya mabaharia, uongozi wa chama hicho ukiyumba yumba licha ya mahakama kutoa uamuzi. Viongozi kutoka pwani wameonekana kuunga mkono kundi ambalo linadai walioko afisini wapo kinyume cha sheria, huku upande wa pili kupitia waziri Nancy Karigitu ukisimama kidete kuwa walioko afisini ndio anawatambua na kuwa kila kitu kishwari. Magavana kutoka kaunti za pwani wamekuwa wakimsuta Bi Karigitu kwa kukosa kuwahusisha katika mipango ya kuboresha uchumi wa baharini na bandari ya Mombasa, kitega uchumi kinachotegemewa sana kando na utalii, kimapato na uchumi wa kaunti hizi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.